Wamama wanaoteseka wanaishi na wanaume ni maboko haramu, wakatili. Unajua kuna wanaume hata akili kidogo kwa mbali imeisha kabisa. Maikona mwanaume anapiga mke wake ngumi kabisa miaka hii ambayo hata ng'ombe jike halipigani na dume. Dume linasukumwa na jike, unakuta dume linaenda tu. Uliwahi kuona jogoo anapigana na tetea ile kuku jike? Hata wanyama wanakushinda akili, wanapiga mama. Halafu unasema nampiga kwa sababu hasikii. Wewe mbona usikii? Nawaambiaga wanaume, kama unatamani kupigana ngumi, uje kwa wanaume wenzako tukunyooshe. Unaenda kupiga mwanamke jikoni, unapiga mwanamke, yani unapiga mke kabisa, piga mwanaume kweli. Hey. Na mama ni wavumilivu, anapaka paka nani yake, kumbe amekula makofi. Unamuuliza nyumbani mnaendeleaje? Ah, we are okay, we are okay. Mtu amekupiga mpaka meno ya mbele yameenda. Unauliza hayo meno hapo? Oh, nilianguka, nilianguka. Kuna wamama wana vifua vya kutunzia madhaifu ya mume wake, hawasemi. Lakini Biblia inasema tusichoke katika kutenda mema. Wako watu wanatuchosha. Unafanya mema pale kwenye familia, hayaoni. Wako watu wanafanya uzimie. Unafanya mema pale nyumbani, hayaoni. Mwisho unafika mahali unazimia kabisa. Nikisema hivi watu wengine hamnielewi. Kwa sababu gani? Unadanganyika na uwepo wa ibada nzuri hapa tunavyoimba, paka unamwangalia mwenzako unaona kama malaika aliyechelewa kwenda juu. Unamwangalia huyu kama unaona kama ni angel, unamuona. Lakini wafuatilie watu nyumbani kwao wanavyoteseka. Fuatilia watu kwenye familia zao wanavyoteseka. Mimi nahubiri haya kwa uchungu kwa sababu nalalaga saa 6 saa 7 kufanya mashauri ya familia. Watu hawana amani. Hivi ninavyoongea message zinatiririka kwenye simu yangu, lakini ukiangalia zote malalamiko ya familia. Watu wanalalamika. Kuna watu wanatufuatia mitandaoni, wanakubaliana na mimi wanavyoteseka na ndoa zao, wanavyoteseka na watoto wao.